Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Usicheke sasa kwa sababu wewe ni mwenye matatizo makubwa.
Nahisi shetani bado yupo. Nikapiga neno akadondoka, lakini alikuwa anadai 500,000, lakini siku zilivyoenda nikakamilisha nikalipa. Lakini baba mchungaji, ukiondoa hiyo, nilikuwa natumika na shetani kwa njia ya uzinifu. Nilikuwa natumika na shetani kwa njia ya kingono hapa kanisani. Nisiwe mno hii tali. Mimi hapa mchungaji nimemtongoza Nesi Juliana, alikataa. Nimemtongoza muumini Teopista, nikamwahidi ahadi nyingi za ndoa alafu sikutekeleza. Nimemtongoza muumini yule pale, nikamshauri mpaka atoe ujauzito wangu, yule pale baba, yule pale anaitwa Diana, na nilikuwa naendelea na hiyo operation ya kutongoza mpaka sasa ninavyokuambia hapa. Kwa hapa kabaki nesi huyu nesi nani yule pale, yule Dr. Asia. Na leo hii nilikuwa na plan mtongoze huyu hapa huyu, lakini kubwa zaidi baba mchungaji, mimi mtongoza hadi mkeo mama mchungaji yule pale.
Alikuja kuniambia hakuna kitu alikuwa ananificha juu yako.
Hii tali kasema. Sasa baba mchungaji, mimi naomba tumwache shetani huyo, mimi nataka nirudi kwa Mungu. Nisameheni jamani, lakini Mungu nisamee mara mbili baba mchungaji. Samani baba, naomba babangu, sawa? Usimwambie hata mama, samani baba mchungaji.
Kama Mungu anaturehemu, kwenye Biblia ukiona kulikuwa na mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa anatenda dhambi, alikuwa ni muuaji, lakini alipotubu kwa toba ya kweli Mungu alimsamehe. Kwa mimi naomba tu kwamba tumsamehe huyu mtu, kwa sababu huyu mtu sio yeye, ila kuna vifungo ndani yake. Umeona, ziko roho chafu zilipandwa ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme tu labda tumalize na manake mimi nimeshtuka kuona mzee wa kanisa anadondoka mapepo. Kwa lugha nyingine, ili kanisa lilikuwa limeoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili kanisa lilikuwa sijui, mlikuwa mnaongozwa na mapepo. Sasa nini cha kufanya? Tumsikie mzee, labda alipodondoka anao ushuhuda wa kutuambia, alafu tunapoomba tuombe na kijana yetu hapa pamoja na huyu ndugu ambaye pia siwezi hata kumuita mchungaji.
Mimi mchungaji
Bwana tusaidie. Wewe sio mchungaji.
Yakobo.
Wewe sio mchungaji. Kanisa, mchungaji anakuwa na mambo kama haya.
Mchungaji sio mnafiki.
Huo mchungaji analiwa denda kanisani. Alafu anavizia mnaomba, mnapokuwa mmefunga mate anakuja ananyonywa denda kanisani.
Huenda maombi yetu yalikuwa hayaendi mbinguni.
Kutongoza wake za watu. Huyu sio mchungaji, isipokuwa sasa nitaongea baadaye, ngoja tumsikilize mzee wa kanisa. Kwanza mzee samani, Sitakuita mzee wa kanisa kwa sababu mzee wa kanisa mwenye mapepo, wewe sio mzee. Nakuita tu lile jina lako, mzee nani yule?
Petro.
Mzee Petro. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Mimi waumini wenzangu, naomba niko mbele yenu pamoja na madhabahu hapa na baba mchungaji, mnisamehe kwa sababu nimeona utukufu wa Mungu unakuja, lakini wakati naungua niwaambie kabisa, mimi nilikuwa mchawi, yaani nilikuwa namchezea mwanangu ninavyoweza Beatrice, Alafu sasa kila kimgusa baadaye nikawa naona kama naungua mikono, nikamwacha. Lakini wakati mwanachama wangu alikuwa ni kijana wangu wa kiume Yohana, tulikuwa tunakwenda wote usiku, tunapaa na nyungo, tunakwenda na mafagio yaani kuzunguka dunia yote hii. Tulikuwa wachawi. Lakini kwa kweli wakati wa maombi hapa na kabisa wingu limeshuka pamoja na moto unaniwakia, lakini nimeona wingu limeshuka, nikamwona kabisa Bwana Yesu ananiambia huko. Kwa hiyo naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, natubu kabisa, sitashiriki tena uchawi wowote kabisa unaoitwa uchawi. Naomba mnisamehe kanisa na baba mchungaji, naomba msamaha, mnisamehe kabisa.
Labda niulize swali
Na mimi nimekusamehe baba.
hebu tulia basi. Ni hatari sana. Kwa hiyo tusingebarikiwa wala tusingekuwa salama sisi na familia zetu. Amen. Lakini ainuliwe Mungu ambaye ameshusha neema hii ya mimi kuja na haya yakaonekana. Sasa pia nilikuwa na ushuhuda kwamba kuna mchungaji naye ni marehemu katika kanisa hili hapa.
Ndio, ni babangu mimi. Petro baba, sikutegemea kama unaweza kunifanyia jambo kama hilo. Yaani wewe si binadamu kabisa.
Mchungaji, anachosema Baba Juliana ni kweli. Hiyo nilihusika mimi pamoja na baba na wachawi wengine. Tulimuua kweli mchungaji. Kwa hiyo yuko sahihi baba.
Na mchungaji baada ya kufa mchungaji yule nafasi yake ndo nikakaimu mimi hapo.
Ina maana na wewe ulikuwa mchawi?
Yaani baada ya kufa yule mimi ndo nikawa mchungaji badala yake.
Bwana atusaidie sana. Hebu niombe kwamba tusimame kanisa, tusimame kwa pamoja. Naomba msimame. Hebu nyanyueni mikono juu namna hii. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako, nimetambua ya kwamba
nimetambua ya kwamba nilijitawala mwenyewe na kutengana nawe Asante kwa kifo chako pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, Nageuka na kutubu.
nilijitawala mwenyewe na kutengana nawe. Asante kwa kifo chako pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nageuka na kutubu.
Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu,
Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, unibariki, uniponye, unifanye kuwa kiumbe kipya Katika jina la Yesu.
unibariki, uniponye, unifanye kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima Katika jina la Yesu.
Tutakuwa tunaimba ule wimbo unaitwa Moto Umewaka Leo, Moto ni kazi ya Yesu. Alafu tutakwenda kuwaombea na kuvunja hizi laana na haya mapepo ambayo yamekuwa yakisababisha mateso kwao na mateso kwa kanisa. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, moto umewaka, kwa damu na moto, toka, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuimba, endelea kuimba. Moto, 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 moto. Napiga, naunguza, nachoma, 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 nachoma. Toka kwa jina la Yesu Kristo la hai.
Endelea kuimba kwa nguvu, endelea kuimba katika jina. Moto, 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 moto. Kila maroho ya uchawi, roho za kichawi, toka, toka! Naunguza, nachoma, naharibu, nachoma kwa jina moto. Haya, toka! Jina la Yesu. Tuimbe haleluya, moto umewa na wachawi waungua, moto umewa, moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto ume. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmeiona kazi ya Mungu? Tumpigie Bwana Yesu makofi. Nimwombe Shemasi Loki pamoja na Yohana waje wanyanyue hawa watu, lakini leo nataka nitangaze tofauti. Mzee Petro hatakuwa tena mzee wa kanisa. Amen, ubarikiwe sana. Mungu ni mwema. Haleluya, karibuni. Haleluya. Naomba mniwanyanyue. Amen. Na ninaomba niseme pia hata mchungaji hatakuwa mchungaji tena kwenye kanisa hili, watabakia washirika mpaka pale tutakapoona mabadiliko katika mioyo yao. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu.
Anakunywa kama nilivyokuwa nanyonya mimi zamani, kwa nikinyonya hapa mdomo. Hata kama maziwa nimeshatoa hivi ziwa mama kwa mama hivyo, huwa hivi tu yeye. Niko hivi hivi. Ana tabia zangu nyingi sana japokuwa yeye. Ai. Hebu pata utamu huo eh. Anaenjoy mwenyewe. Mke wangu. Unajua kuna vitu fulani mimi huwa nakaa nafikiria kwa umakini katika hili swala letu lakini la ndoa. Lakini nikaona leo wacha tu nikushirikishe na wewe ili uniambie tujue nini cha kufanya. Hivi unatamani wapi ndoa yetu tuifanyie?
Mimi ninachofikiria tungefanyia tu hapa hapa. Tungefanyia hapa hapa kwa baba, kwa sababu si babako mzazi.
Mishari, ukisema tumfanyie ndoa hapa, kiukweli Mzee Karimu hatutoweza kumtendea haki. Si unajua yule ndo mzee wangu amenilea toka nipo mdogo mpaka nakuwa, ndo amenilea. Sasa unafikiri tukifanyia hapa hatuweza kujisikia vizuri? Alafu na hata kama tutafanyia hapa, mi nadhani hapatoweza kufaa. At least basi ungeniambia hata kwenu, maana kwenu pale kuna garden nzuri, ukiangalia mandhari ya pale mazuri, pia hata gharama pia hazitokuwa sana. Unalionaje?
Yaani mimi ninachoona tungetafuta eneo labda ambayo sehemu tulivu, tungewakusanya wazazi wetu kwa pamoja, tungefanyia hapo, lakini kufanyia kwetu mimi hata sijaliafiki.
Kwa hiyo tutafute sehemu nzuri, eneo zuri ambalo litafanya sisi tuifanye sherehe yetu vizuri. Sasa hebu ngoja tufanye kitu kimoja. Unaonaje tukimshirikisha mzee Zakaria kijana? Kwa tumuite. Ainuka kwanza ukae. Kaa hapa kwanza mwanangu. Aya, tulia hapa mama na yeye apate utamu kama unavyopata wewe. Unataka hivi? Unataka hivi? Unapenda kubagua. Umeweka nini?
Umenitilia mambo yenu eh?
Hii tunaitaka hiyo hapo.
Unataka hiyo kwa sababu gani? Eh? Mwanamke unadeka eh? Haya. Mbaki naweza kanyanyua ipi ukasema nataka ya mtoto.
Nitaka hiyo.
Au unaniletea mgeni mwingine.
Hamna.
Wewe.
Na bwana sasa ndo mambo gani umeanza mambo yako?
Mbona sasa sina kunyesha.
Haya.
Tulia basi, unakuwa unajua mpenzi wangu wewe kwa kila mambo yani.
Haya, sawa basi.
Yaani kila anapotaka kufanya jambo lako unakuwa unamuka, unamutisha.
Ah, basi. Ah, ninyeshe basi. Sitaki tena.
Nini? Eh? Unasusa. Hivi wewe ni mtoto anakuangalia unamfundisha tabia gani? Ah basi.
Si wani.
Ah basi. Haya. Tamu. Kama nini? Mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Na katika kukupenda itoba. Aya.
Jamani, wewe na mwanao ni wakorofi.
Mama yangu huyu mtoto huyu sasa hii utulivu wake ni matata. Sasa kuna kitu kimoja, hebu kachukue na deki afu umuite mzee kabisa. Sasa wewe unamwaga utalamba pale wewe. Una nini? Hebu niangalie. Bwana.
Naam bwana Ramadhani.
Na mzee wangu.
Naona mmepumzika huko.
Tu bwana tumekaa mzee wangu, shikamoo.
Hapa vipi hali?
Safi kwema.
Safi. Niambie mwanangu.
Safi mzee wangu bwana. Yupo hapa naye anaongea ongea, alikuwa anaongea eti.
Naona mpo na mchumba wangu.
Mzee wangu bwana, mimi nimekuita hapa. Kuna jambo ambalo tumekaa tulidiscuss mimi na mwenzangu hapa. Ndio hivyo hivyo sawa. Tumelidiscuss jambo moja. Kama unavyoelewa, kama unavyoelewa kwamba tupo kwenye mipango ama mikakati ya ndoa yetu. Sasa kila tukikaa tukidiscuss ni wapi pa kufanyia tunakosa jibu. Tukasema ngoja tukuite baba yetu, huenda ukatushauri kwa hili, ukatueleza bwana fanyeni sehemu fulani ni pazuri. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kidogo maoni yako mzee wangu ama ushauri wako.
Mimi bwana, mawazo yangu, japokuwa tulikuwa tumeshajadili mimi na mama yenu, yani Bi Blessing, kwa tumejadili kuwa hii harusi kwanza niliambia ifanyikie hapa, alafu baadaye akaniambia bora ifanyikie kwa mzazi mwenzangu Habibi, unaona. Lakini sasa mimi nikaona ni bora hii harusi ifanyikie nyumbani kwa ulipolelewa wewe, ili ile mzee asiweze kupata nyong'onyongo, unaona eh?
Kwa mzee Karimu. Sawa sawa.
Lakini sasa yote nikakaa kafikia mama akaniambia hapana, ikifanyikia kwa Habibu wewe utapata furaha, ikifanyikia nani. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakipanga tukasema ni bora harusi ifanyikie msikitini. Baada ya hapo tuandae sherehe ambayo mimi ndio nitakayeiandaa sehemu moja ambayo ni tulivu, ile sherehe yote ikafanyikia pale katika hiyo sehemu ambayo ni tulivu. Au labda mlikuwa mnafikiriaje kwa hilo?
Kwa kweli ni wazo zuri sana mzee wangu, lakini mimi nadhani hata sisi pia hatujacheza mbali katika njia ambazo mmepitia nyinyi, na sisi pia tupo huko huko. Tulizungumza japo tulitaka tu kujua pia na nyinyi mnashauri vipi. Hata sisi pia mzee wangu tulipanga jambo lifanyike sehemu ambayo ilikuwa tulivu, sehemu ambayo nzuri. Nadhani hata mwenzangu pia alikubaliana na hilo.
Ah, sawa. Kuna kingine? Hamna. Haya, basi niwache muendelee na maongezi.
Sawa mzee wangu, hamna shida. Mwaje babu, we.
Bye.
Fanya hivi.
Bye. Bye. Fanya babu bye. Bye.
Anatoa tu macho hapo.
Anataka nimchukue pale.
Haelewi, anajisi kama yupo paradiso vile.
Haya, nakuja.
Mwaje babu. Haya basi, haya.
Chukue.
Kwa hiyo hapo unaona anadeka na wewe unaangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni.
Asante sana.
Ilikuwa ni wazo langu niwaite tuweze kuongea kutokana na kile kilichotokea kwenye ibada kwa mzee hapa. Kimsingi ni kwamba Mungu anawapenda sana.
Amina.
Ukiona vitu vinatokea kama hivi kwenye familia ni upendo wa Mungu.
Amen.
Na mara nyingi kuna baadhi ya familia baba akifunguliwa wanaanza kutupiana maneno, si sawa. Kinachotakiwa ni kujua kwamba Mungu ametutembelea, yaliyofichika yamefunuliwa na sasa mko vizuri. Amen.
Amen.
Nilikuwa najaribu kuangalia Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17, neno linasema, tazama hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo nimwombe tu mke wako, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo yale yalikuwa ni ya kale, uchawi, vitu vyote hivyo ni ya kale. Sasa mnaanza upya, sawa? Na isitoshe kilichofanyika siku ile ni Mungu aliamua kumfanya mume wako kuwa mwana wa Mungu, sambamba na Yohana 1:12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo mtunze mume wako, msaidie kukariri na kuelewa maandiko, sawa? Na pia muwe na vipindi vya maombi, na mimi nitawatembelea. Nafikiri kila Jumamosi naweza nikawa niko nyumbani kwenu, kwa sababu pia nachoelewa mapepo huwa yana tabia ya kutoka na kurudi. Kwa hiyo nisitaki niache, nataka tukiyafaya tunayafaya mazima. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Kama ibada ilivyoendeshwa pale, mimi nikatubu na baba mchungaji ukaendesha sala ya toba kwangu mbele ya waumini wote kanisani pale. Hapa tu maneno mengi sina, ila tu nilikuwa naomba msamaha kwa mke wangu, kwa sababu ni kweli nilikuwa mchawi na mwanangu Yohana na nimemcheza sana Beatrice, lakini kwa kuwa nimekusha tubu, nimeona uwepo wa Mungu upo karibu yangu kabisa, na nimemwona Yesu ananiita kabisa hivi kwenye wingu lile kwamba nimfuate. Kwa hiyo mimi mke wangu naomba unisamehe, usije ukaninyanyapaa. Tukilala kitandani basi mke wangu uwe karibu na mimi. Usifikirie vingine wala usiniogope kabisa mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu.
Hivi mimi amenizalilisha kiasi gani? Amenizalilisha mimi kiasi gani baba? Kanisa zima wananiangalia mimi, mke wa mzee wa kanisa. Amenizalilisha. Beatrice alikuwa ananiambia yule mtoto.
Pole sana.
Nilikuwa mimi nambishia Beatrice kwa kujua kwamba labda ana mapepo kichwani Beatrice, kwa sababu yake huyo. Kwa nini kanizalilisha hivyo?
Pole sana.
Amenizalilisha.
Naelewa.
Naiweka wapi sura yangu baba?
Natoka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu.
Naiweka wapi mimi sura yangu? Naiweka wapi baba mimi sura yangu naiweka wapi?
Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.